NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ya NEMC tumekuja ili eneo la Tarakea Rombo. Okay, kuna huu mto ambao ni mto wa msimu, seasonal river, ambao huwa unaporomoa wakati ule wa mvua huwa maji ambayo yanapita kwa kasi yanabeba mawe makubwa, sehemu kubwa yawe mawe makubwa na mchanga yanakuja kukaa maeneo haya. Kwa hiyo unakuta ni maeneo ambayo kwa kiangazi kama hiki huoni mto. Okay, unaona mawe tu, kokoto na michanga, lakini wakati wa mvua huwezi kupita kwa sababu mawe ukubwa wake jinsi yalivyo, unaona kabisa kwamba kasi ya maji ni kubwa sana. Sasa tabia ya maeneo kama haya mara nyingi sana huwa mto unakuwa hauna njia moja. Utakuta kwamba kwa kipindi hiki maji yanapita upande huu, kipindi kingine yanahama kwa sababu huku kunakuwa na mawe ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo mto siku zote unatafuta sehemu ambayo ni rahisi kupenya. Kwa hiyo unaweza ukakuta tena baada ya muda huu mto umehama huku na huku. Sasa kwenye hili eneo la Tarakea imekuwa kidogo ni changamoto kwa sababu pamekuwa na mawe makubwa na mchanga mwingi ambao umekuwa ukivunwa holela. Na kwa sababu unavunwa holela, ina maana kwamba kuna maeneo ambayo kimazingira yanakuwa yameharibika. Sasa ni nia yetu sisi kama Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kuhakikisha kwamba maeneo haya yanahifadhiwa kimazingira. Kwa hiyo huyu ambaye ni mwananchi wa eneo hili la Tarakea alikuwa ameomba leseni za kuchimba mchanga pamoja na kokoto kwenye maeneo haya, lakini kwa sababu sheria hasa kifungu cha 58 na 59 vinakataza kufanya shughuli zozote za kudumu kwenye maeneo ya mito pamoja na maeneo ya pembezoni mwa bahari na kwenye maziwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine uchimbaji wa eneo yote kwenye maeneo haya hauruhusiwi. Lakini kifungu cha B kinampa mamlaka waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais kuweza kutoa kibali cha kuweza kusafisha mto na kuweza kurudisha mazingira pale yanapokuwa yameharibiwa. Na NEMC sisi ndio tunaosimamia jambo hili tukisaidiana pamoja na watu wa bonde la maji kwenye eneo husika. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kujiridhisha na tumeridhika kabisa kwamba eneo hili ni eneo ambalo ni hatarishi, linahitaji kurekebishwa kimazingira, hasa kwa kujitahidi kuusafisha huu mto, kuhakikisha kwamba haubadili tena mwelekeo wake kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu tayari kuna majengo na nyumba pande zote mbili. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo basi ina maana kwamba huyu mteja wetu yeye atapaswa kufuata taratibu zilizoko kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004 ili aweze kuruhusiwa kusafisha eneo hili la mto, na katika juhudi hizo za kusafisha mto basi na yeye ataweza kuvuna mchanga na kokoto ambavyo atapaswa kulipa kodi kwenye Mining Commission, yani kamisheni ya madini kwenye bonde la maji na kwa hapa ni bonde la Ruvu, lakini vile vile na NEMC atasimamia kuhakikisha kwamba mazingira yanarudi kwenye hali ambayo ni bora kuliko iliyopo sasa hivi. Tanzania wengine mito kama hii ipo mingi. Okay, sio huu tu wa Tarakea, lakini kwenye ile mito ambayo ina tabia kama huu hapa wanapaswa kufuata taratibu zilizopo kwenye sheria ya mazingira kifungu cha 59A na B, ambapo watapaswa kuomba ridhaa ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais atakayeweza kutoa kibali cha kuweza kurejesha mazingira katika hali yake iliyo bora, lakini wakati huo huo kwa kuruhusiwa kuvuna mchanga na kokoto ambazo huwa zinazolewa kwenye hii mito ambayo ni ya muda, sio mito ya kudumu, yani seasonal river, ambazo ziko sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.